Karibu katika episodi ya 11. Tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumekomea katika episodi ya 10. Ni mara baada ya kushuhudia mamake na Mwamba Ilan katika mgahawa wake alikuwa amepokea wageni wawili. Na hawa wageni bwana we walikuwa ndo marafiki na baba yake na Mwamba Hilan. Sasa kwa bahati mbaya huyu mgeni mmoja alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, ila hakuweza kumsaidia babake katika kesi iliyokuwa ikimkabili. Hasa jamaa anajihisi hatia sana kwa kutokuweza kuonesha ushirikiano kipindi ambacho mwenzake alikuwa katika matatizo. Sasa amekuja hapa katika familia ya mwanamama kuja kuomba msamaha kwa kutokuonesha ushirikiano kipindi kile. Na akampatia business card na kusema kwamba ninamkaribisha sana mwanao aje kufanya kazi katika kampuni yangu ya wanasheria. Ninaamini kabisa atakwenda kuwa ni mtu bora zaidi huko. Na Mwamba akaahidi kwamba atakwenda kulipa fadhila zote kwa huyu mtoto wa Mwamba ambaye alipotezaga maisha miaka ya zamani sana. Anaamini kabisa ana jambo la kufanya kwa familia hii ya kina Hilan. Lakini Mwamba Hilan alipoweza kupata taarifa hizo, kwanza alikasirika sana, akasema mama, mbona una moyo mwepesi sana? Yaani umekubali kabisa msamaha wake. Lakini kesho yake ilipoweza kufika, Mwamba Hilan akagundua kwamba siku ya jana alitumia lugha ngumu sana kwa mama yake. Akawa anamuomba msamaha, mama, samani jana nilitumia lugha ngumu sana, ilikuwa ni hasira tu. Na mama mtu akasema, ili nikusamee basi elekea katika hiyo ofisi ya Mwamba Chairman Yang na ukiwa umempelekea zawadi. Da, jamaa anapewa mtihani mgumu sana. Ikabidi moja kwa moja kuweza kuelekea katika hiyo ofisi akiwa amevalia suti. Na Mwamba akasema, nilikuja kumfuata mama yako kwa sababu nilitaka uje kufanyia kazi katika kampuni yangu, lakini pia nilijihisi hatia sana kwa namna ambavyo sikuweza kushirikiana na babako katika kesi ambayo ilikuwa ikimkabili. Hasa bwana, leo ilikuwa ndo birthday ya mwanamama Nayan, na siku ya leo akamwalika Mwamba Hilan na kusema kwamba nahitaji ushirikiane na mimi, lakini pia nataka mwili wa dada yangu uweze kukuvaa wewe ili angalau aweze kushiriki katika birthday yangu. Basi bwana, walinunua vitu kama vyote hivi, masuala ya mapochopocho, misosi kama yote, na moja kwa moja akawa amerejea nyumbani. Walipoweza tu kufika, wakati huo mwanamama Nayan alikuwa busy kumsaidia mama yake, lakini wakati huo Mwamba Hilan alikuwa busy pia kupiga stori na baba mtu. We bwana we, na kumbe leo kitimoto ilikuwa imeandaliwa, chakula pendwa kabisa kwa ule mzimu. Ulikuwa unapenda sana kitimoto vibaya sana. Baada ya kula kitimoto, basi ukawa unapata hisia ile ile ya mwanzoni kabisa pindi ambapo ulipokuwa uko hai. Sasa baada ya kula wakashiba, familia nzima leo ikawa inatazama movie. Basi mpaka nyakati za usiku walipoweza kuenjoy hiyo siku ya birthday, basi moja kwa moja bidada akawa amechukua simu ya Mwamba Hilan na kuandika kwamba nitaondoka katika usiku huu kuelekea mbinguni. Kwa dadangu, naomba unisamee, najua utanimisi sana. Na bidada Nayan alipoweza kuona ule ujumbe alikasirika, yani akajikuta amepata hasira, akaanza kukimbia kuelekea huko kwa Mwamba Hilan akijua kabisa kwamba dadake ana mpango wa kuondoka kimya kimya pasipo kumwaga. Na ni kweli kabisa alifanikiwa kuweza kukutana naye na akawa anamuaga akisema kwamba nimefurahia sana licha ya kwamba tumekuwa na kumbukumbu ya mambo machache tu ambayo tumeweza kuyapitia kwa kipindi hiki, lakini nina amani sana baada ya kukuona wewe. Basi dada mtu akawa amekumbatiana na mdogo wake na moja kwa moja wakaidiana kwamba kama tutapata maisha mengine ya baadaye basi tutakuja kuwa tena ndugu kama tulivyokuwa ndugu sasa hivi. Na moja kwa moja bana, karatasi la tambiko likawa limechomwa. Na ukumbuke kuwa karatasi hili la tambiko likichomwa tu, basi moja kwa moja safari yako kuelekea ahera ama mbinguni inakuwa imetimba. Sasa Mwamba akasema dadako ameniachia hiki kitabu, alisema nitakupatia wewe. Lakini jamaa akaongezea hapo hapo akisema kwamba vipi kama utakuwa unafanyia kazi katika ofisi yangu? Nayan akakubali kushare ofisi na jamaa, lakini pia akasema kama kutakuwa kuna mzimu mwingine utahitaji msaada, basi nitakuwa niko tayari kukusaidia eti. Hasa kesi ya kwanza kabisa, kuna mwanamama mmoja hivi mzee sana alikuja katika ofisi ya Mwamba akisema kwamba kuna kesi moja hivi nataka unisaidie kuweza kuitatua, lakini kando yake kulikuwa kuna mzimu mmoja unafahamika kama Mr. Kim, na huu mzimu ndio ulikuwa bwana yake na huyu mwanamama aliyekuja kuomba msaada kwa mwanasheria hapa. Na mwanamama akaanza kwanza kusimulia stori ya mume wake ilikuwaje kuwaje mpaka akakutana. Mwanamama anasema miaka ya 70 bana, nilikuwa nimepata bachela yangu kwa maana ya degree baada ya kumaliza masomo yangu katika chuo katika masuala mazima ya fashion. Nilikuwa ni designer wa viatu. Lakini siku moja nikiwa napita pita mitaani niliweza kukutana na mwanaume mmoja alikuwa anafahamika kama Don Sik. Huyu jamaa alikuwa naye ni designer mzuri sana wa viatu. Nilivutiwa sana na uwezo wake wa kudesign viatu, basi tukawa marafiki. Lakini siku hiyo bana, huyu jamaa alikwenda kunitambulisha kwa dada mmoja hivi anafahamika kama Songwa. Huyu dada alikuwa anatokea Korea Kaskazini. Ukweli ni kwamba huyu Don Sik alikuwa anamtegemea sana huyu dada wa kutokea Korea Kaskazini kwa sababu ndo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza leza nzuri za kutengenezea viatu. Kwa hiyo baadaye wakawa wameungana wote watatu wakatengeneza kablandi kao na wakawa wanatengeneza viatu fulani vizuri kweli, na watu walikuwa wakivutiwa navyo sana. Nasema kwa hiyo bana, yule mwanadada akawa yeye anatengeneza ngozi za viatu.
Viatu. Yule mwanaume kazi yake ikawa ni kuvishona hivyo viatu, na mimi kazi yangu ilikuwa ni kupiga tu kiwi, kwa sababu viatu vile nilikuwa sina uwezo wa kuvitengeneza kabisa. Biashara yetu ilianza kwa ugumu sana, lakini kwa sababu tulikuwa tuna wateja wengi na watu walikuwa wakivipenda viatu vyetu, basi ile biashara ikakua mpaka tukafungua kampuni. Basi siku moja bwana, mwanamama anayefahamika kama Sowan alikuwa amekwenda kuomba kwa miungu yao, kwa sababu alikuwa amemmisi sana binti yake ambaye alikuwa yuko Korea Kaskazini. Ukweli ni kwamba mwanamama Sowan kutokea Korea Kaskazini alikuwa amekuja huko Korea Kusini kuja kutafuta pesa, na ni kweli kabisa pesa amezipata, lakini siku ya leo alikuwa amemmisi sana mtoto wake. Hasa kwa kuwa Korea Kusini na Korea Kaskazini ni maadui hawa watu, moja kwa moja bana, siku moja Sowan aliweza kukamatwa. Lakini baada ya siku kama mbili hivi taarifa ikaja kwamba Sowan amefariki gerezani. Aisee, ili kitu ilimuumiza sana huyu mwanamama. Basi walichukua majivu yake na moja kwa moja wakaelekea katika maeneo ya milima na wakauzika mwili wake ambao ulikuwa umeweza kuchomwa kuelekea Korea Kaskazini. Na kuanzia hapo wakaanza kufanya tafiti kutaka kujua familia ya bidada Sowa ilikuwepo ni ipi. Kwa wakaanza kutoa pesa, wanawatuma watu kwenda Korea Kaskazini angalau kuweza kujua familia yake ilikuwepo ni ipi. Ni kweli kabisa waliweza kukutana na familia yake, lakini hii familia yake kutokana na taratibu za Korea Kaskazini, kutokana na kwamba Sowa ameweza kufariki, ilitakiwa sasa mtoto wake aweze kupata asilimia 30 ya urithi wa kampuni. Hasa kaka yake na bidada Sowan aliyopo Korea Kaskazini hakuvutiwa sana na hili tukio la kuweza kumpatia mtoto wa Sowan kama asilimia 30 ya kampuni. Akasema kwamba haiwezekaniki kabisa tukampa asilimia 30 ya kampuni huyo bwana mdogo, itatuingiza losi, unajua. Kwa hiyo tunatakiwa tutulie kwanza, ni kama kuna dhuluma fulani itakiwa kufanyika. Hasa mama yake na wakina Sowan ambaye ndio alikuwa mmiliki wa kampuni kwa wakati huo, akaamua kumfunga mtoto wake wa kiume kwa kitendo cha kuweza kupinga swala la yule mtoto wa bidada Sowan kuweza kugawiwa asilimia 30. Kwa sababu mama mtu hakutaka kabisa kudhulumu haki ya mtoto wake hata mmoja. Alikuwa akimpenda mme wake na alimwapiaga mme wake kwamba atakwenda kutimiza haki ya kuwagawia watoto wake urithi wake sawa kabisa. Basi lilipoweza kutaja jina la yule mwanaume ambaye alikuwa ndo mmiliki wa kampuni ambaye alifarikigi na kampuni yake urithi wake ndio itakiwa kugawanywa kwa watoto wake pamoja na wajukuu, jina lake lilipoweza kutajwa, kumbe huyu mzimu ndio alikuwa hapa ndani ya ofisi. Na ukweli ni kwamba Mr. Keng jina lake lilipoweza kutajwa tu, basi akaanza kukumbuka matukio yote ya zamani kwamba yeye alikuwaga ni mtu bora sana katika utengenezaji wa viatu. Na humu mzimu bila hata kupoteza muda, moja kwa moja ukamvaa mwamba Hilan na kuanza kuuliza ni wapi kituo cha basi kilichopo jirani kipo. Na mwanamama Nayan alipogundua tu kwamba mzimu tayari umeshamvaa huyu mwamba Hilan, basi ukaanza kufuata maelekezo ya kila kitu ambacho mzimu unahitaji. Na huu mzimu ulikuwa unataka kuelekea katika duka la viatu kwenda kutafuta kiatu kizuri. Hasa mwanamama amekwenda kutafuta taxi, kumbe Mr. Keng tayari amepanda basi na huyu ameelekea katika duka ambalo linauza viatu hapo jirani tu. Mwamba alifika katika duka la viatu, anashangaa hili duka la viatu sasa hivi linauza nguo. Hasa mzee, kwa sababu bana ilikuwaga miaka ya zamani alipoweza kuwa katika mitaa hii, akabaki anashangaa tu, mbona maendeleo yamekuwa makubwa sana, mimi sielewi jamani. Na kwa sababu mwanamama Nayana alikuwa anamtafuta sana mzee, alifanikiwa kumkuta katika eneo fulani hivi mzee akiwa amejiegesha na mawazo vibaya mno. Wakati huo bana, kiatu chake bidada kilikuwa kimeweza kuharibika, na mwamba kutokana na uzoefu wake wa kutengeneza viatu aliweza kukigusa tu kile kiatu kikawa kimerejea katika hali yake. Na mwanamama Nayana akasema itakuwa ngumu sana kwa wewe kuweza kujiongoza wewe mwenyewe binafsi, unahitaji msaada wangu, ninakuahidi kukusaidia katika kila jambo. Sawa mzee, usiwe na papala. Kitu cha kwanza ili kuweza kumsaidia mzee, kwanza walimchukua na wakampeleka katika nyumba yake ya zamani sana. Mzee alipoweza kufika humo akakuta vitu vyake vipo vyote. Na licha ya kwamba mwamba alirudishwa katika nyumba yake, lakini bado kumbukumbu ambazo anazikumbuka ni chache sana. Haelewi ni kwa nini hakumbuki kumbukumbu za zamani sana. Na mwamba akawa anasema, nani ameweka kiatu hiki hapa? Hakitakiwi kabisa, hiki kiatu ni kibaya. Akawa anakitupa katika dirisha. Baada ya hapo akawa anatembea mitaani na kila akikutana na kiatu ambacho kimetengenezwa kwa leza alikuwa anakipenda mno. Na baada ya muda kidogo bana, wakaenda kumtembelea mtoto wa yule mama Sowan ambaye alifariki kipindi kile. Sasa huyu mtoto wake bana kumbe ni wa kiume, na walimkuta katika kiwanda fulani hivi. Na mwamba sasa hivi anafanyia katika kiwanda cha leza bana. Na huyu mwamba anafahamika kama Onso, ni mtoto wa yule mamba anayefahamika kama Sowan. Sasa akawa anajivunia sana kufanya kazi hii katika kiwanda cha leza kwa sababu mamake alikuwa akipenda hii kazi, na inasemekana kwamba mamake amewahi kufanyia katika kiwanda hiki hiki. Lakini wakiwa katika gari bana, wanaendelea endelea kutembea tembea hivi, mwanamama Nayana akawa anamwambia jamaa kwamba Unajua wewe kuvaliwa valiwa na mizimu hivyo nahisi kama itakuletea hatari, kwa sababu kuna mazingira mengine unapita sio mazuri kabisa. Hasa Mr. Kang bana akaanza kusema hivi, mnajua nyie wawili mnapendana sana, nyie mnatakiwa kuwa wapenzi, wote mnapendana sana tu. Sasa anamwambia Mwamba Hilan. Sasa Hilan hakutaka kabisa kuyasikia yale maneno, mzee baba akaamua kumvaa kabisa. Akasema wewe fala, wewe nikikuacha wewe utaendelea kukaa na huyo binti kama unakaa na dadako, lazima niingie ndani ya mwili wako ili nikusaidie kutongoza. Kwanza mzee baba hatua ya kwanza akaamua kuendesha gari we. Baada ya hapo akaelekea katika nyumba ya mke wake, akakusanya vitu vingi sana alivyokuwa anavitumia kutengeneza viatu, akawa amevirekebisha rekebisha pale. Baada ya hapo bana kumaliza shughuli zake moja kwa moja akawa anamrudisha Mwamba. Sasa wakati anarudi kwenye gari akawa amemtoka jamaa. Sasa Mwamba ila akaanza kusema ulinipeleka kule katika ile nyumba kufanya nini na nini ambacho ulikuwa umefuata kule? Lakini mzee baba akasema bana, nilikuwa naenda kumalizia kiatu changu kimoja hivi nilikuwa nimeanza kukitengeneza, lakini nimeshakikamilisha tayari. Hasa mzee Mr. Kang akamwambia bwana mdogo, hebu nahitaji kukaa kikao na wewe, kuna mambo naona hayako sawa kabisa kwa upande wako. Mzee baba akaanza kusema kwamba unajua mapenzi bana, wakati mwingine yana uwezo wa kujitamkisha, lakini wakati mwingine unatakiwa kuyatamkia. Mzee baba akasema wahenga kule Tanzania wanasema ngoja ngoja huumiza matumbo. Sasa unaweza ukashangaa wakati wote unaendelea kungoja ngoja kumwambia mtu kuwa unampenda ukawa unamuumiza tumbo lake. Mzee baba akasema tongoza binti yule bana, binti ashakuelewa tayari na wewe umemuelewa, alafu unangoja ngoja tu kila wakati unazunguka zunguka, ueleweki bwana mkubwa. Sasa haya maneno yote wakati mzee baba anaendelea kuongea, shemeji mtu alikuwa anayasikia mwanzo mwisho. Na shemeji mtu akaunga mkono hoja ya kwamba Mwamba anatakiwa kumtongoza bidada, aache uzembe kabisa. Basi nyakati hizo hizo za usiku bidada Nayani akawa amemfuata Mwamba, akawa anasema nilikuwa na hofu sana kwa sababu sijakuona siku nzima, ndio maana nikawa nakutafuta, hatimaye nimeweza kukukuta. Basi Mwamba baada ya kugundua kwamba bidada anamjali sana, akagundua ndio yale yale maneno ya mzee kwamba bidada ananipenda. Okay basi samani bidada, naamini wakati mwingine sitakosea kuto kukupa taarifa. Na kwa kweli jamaa alifurahi sana baada ya kugundua kwamba bidada anamjali, na siku ya leo alienda kumpelekea mzee Keng viatu kama vyote vilivyotengenezwa na leza. Mzee akafurahi kweli, anapendaga sana viatu vya leza. Na kumbe bana, hii idea ya utengenezaji wa viatu katika namna hii hapa ni idea ambayo imetokana na huyu mzee. Kwa hiyo bana, kesho yake kesi ikaanza kunguruma mahakamani. Mwamba Hiran akasema kwamba viatu vyote vya leza vinavyotengenezwa katika mtindo huu ni idea ya mtu fulani ambaye alifariki zamani, na kwa kuwa mke wake bado yuko hai, ni lazima haki yake iweze kupatikanika, kwa maana ya kwamba yule mwanamama ambaye alikuja kufungua kesi anatakiwa kuwa analipwa pesa kutokana na brandi yake kutumiwa na hawa makampuni. Na mwisho wa siku bana, maamuzi ya mahakama ikawa ulisi wote wa yule mzee unatakiwa kupelekwa kwa mtoto wake ambaye sasa hivi ni mfanyakazi katika kiwanda cha leza. Na kuanzia hapo basi bana, haki ya mizimu wote waliokuwa wakiweza kuwasaidia ikawa imeweza kupatikanika, na hakukuwa na ziada tena zaidi ya bidada Nayan kuanza kutengeneza maisha yake mapya pamoja na Mwamba Iran, kwa sababu aligundua kwamba wawili hawa wanapendana sana. Asante kwa wote ambao tulianza wote kuanzia katika episode ya kwanza mpaka katika episode hii ya 11 ambayo ndio finali ya tamthilia yetu nzuri ambayo tulikwenda kuanza nayo. E bwana, nikukumbushe tu kwamba ndani ya PVP Media Max utajipatia huduma ya kufunguliwa chaneli ya YouTube kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000. Lakini pia utapatiwa huduma ya kukuziwa masaa katika chaneli yako. Kama uko na chaneli ambayo ina masaa ambayo haijatimia masaa 4000 ili uweze kuanza kulipwa, basi utasaidiwa pia kufanyiwa huduma hiyo. Lakini pia kwa wote ambao wanakumbana na changamoto ya verification, yani chaneli zao zinagoma kuwa verified kupitia namba za Tanzania, pia tunatoa huduma ya kuweza kuverify kupitia namba za nje ya nchi. Kumbuka kwamba gharama zetu ni nafuu sana. Kwa shilingi 100,000 pekee utakuziwa subscriber kutokea 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku 2 tu mpaka siku moja inaweza ikatosheleza. Lakini pia kwa wale wanaohitaji huduma ya kukuziwa masaa, basi itatumia zoezi hilo siku 3 kutoka masaa 0 mpaka masaa 4000. Na gharama ya ukuzaji wa masaa na yenyewe ni kwa shilingi 100,000 pekee. Lakini huduma ya kufanya verification, kama akaunti yako inagoma kuwa verified kupitia namba ya Tanzania, huduma hiyo utalipia shilingi 20,000 tu, na moja kwa moja utakwenda kuwa verified ili kuweza kutumia huduma zote ambazo zinahusiana na masuala mazima ya YouTube. Asanteni sana, mimi naitwa DJ Paul, ninawakaribisha sana ofisi yetu ya PVP Media Max ili kuweza kujipatia huduma hii. Lakini pia kwa wale mlio mbali, mnaweza mkapatiwa huduma hii kwa njia ya mtandao. Unicheck inbox kupitia nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona chini ya skrini yako 0622113984. Utaeleza tu kwamba anahitaji kukuziwa subscriber na gharama inajieleza kabisa ni shilingi 100,000, na kama ni masaa utaeleza tu kwamba anahitaji kukuziwa masaa, gharama inajieleza ni shilingi 100,000 kamili. Lakini pia kama unahitaji kufanya verification utaeleza na gharama yake ni shilingi 20,000 kamili. Asanteni sana na niwakaribishe sana.